Kazi ambayo itaendelea kushindikana, lakini God, Mungu always anafanyaga tu njia uje ufaulu. Wale watu uliowasaidia jana wakigrow, wakifanikiwa, kuna mmoja atatokea aseme kama sio maneno yako nisingekuwa hapa. Unaanza kupata watu wa kushika mikono, watu wa kusaidia kusimama na wewe. It happens, na mwisho wa siku utakuwa mtu bora. Lakini ulikusudia nini? Kupata pesa kwanza au kusaidia watu? Lazima iwe kusaidia watu, kwa sababu kusudi la Mungu kumtumikia Mungu anakutuma duniani ili usaidie watu. Salama anachokifanya sio kingine, ni injili kwa njia yako kusaidia watu. Si ndio? Unafanya tu kazi ya Mungu kabisa. Wengine tunaitwa ni kanisa kwa sababu ndio malezi yetu yalivyokuwa, lakini ukweli mwisho wa siku kila mtu amsaidie mtu, amsaidie binadamu mwenzie. Sababu Mungu hawezi kuja aanze kutembea kwa miguu. Sasa napita Manzese na kuja kuwasaidia, mko wapi? Amkeni, amkeni, niko hapa kuwasaidia. Kivipi? Mungu atatembea, lakini anatumia watu kwa njia tofauti. Ndio maana mimi nikimwona Salama anachokifanya na ni kizuri na kufuatilia. Hata kama si, yani sio wa dini yangu zuri, lakini as long kama ni kitu kizuri cha kumsaidia mtu mwingine, nitasimama na wewe.
And a place is okay. Yeah. Mihisi.